Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Ndugu zangu wananchi, jambo jingine, kama mnavyojua, dunia ipo katika mapambano dhidi ya Uviko 19, janga la corona, na nchi yetu pia ni moja ya nchi zilizoathirika na ugonjwa huu. Wapo wagonjwa na wapo Watanzania wenzetu ambao wamepoteza maisha. Serikali inaendelea kusisitiza Watanzania kuchukua tahadhari zile zote ambazo zinaelekezwa na wataalamu, kwa maana ya kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni, kukaa umbali usiopungua mita 1, kuepuka mikusanyiko, kutumia barakoa, kutumia vipukusi ama vitakasa mikono, lakini pili kufanya mazoezi na zaidi kutumia hiyo afua ambayo imeileta ambayo ni chanjo. Na Watanzania wote tunahimizwa, wale ambao tunazidi miaka 18, kujitokeza katika vituo mbalimbali ambavyo vimeandaliwa nchi nzima kwa ajili ya kutoa chanjo. Twende tukapokee chanjo, kwa sababu wataalamu wanatuhakikishia kwamba ukichanjwa unajiepusha na hatari ya kifo ama unajiepusha na hatari ya kuugua sana ama kupata ugonjwa mkali. Kwa hivyo ni vizuri Watanzania wakaitikia zoezi hili, na ningependa kusisitiza maelezo mengine ya wataalamu, maana tungependa sisi serikali kwenye eneo hili wataalamu hasa ndio wasikilizwe, na kama tulivyotangaza tangu awali kwamba chanjo ni hiari. Kwa hiyo mtu yeyote ana hiari ya kupokea chanjo ama kutokupokea, lakini wataalamu wanatuambia kwamba usipopokea chanjo ukapata ugonjwa unapata madhara makubwa ndani ya mwili wako. Kwa wakati mwingine sio swala la kushangilia tu kwamba nimeumwa corona nimepona, lakini madhara gani umebaki kwenye mwili wako? Wako watu viungo vyao vinaathirika, wanapata matatizo ya kiafya ya kudumu baada ya kupona kutoka kwenye ugonjwa huu, na ndio maana wataalamu wanatusisitiza sana tukubali kwenda kupata chanjo. Sasa tangu zoezi la chanjo lianze, kama mnavyokumbuka tayari nchi yetu juhudi kubwa zilizofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilifanikiwa kupata dozi zile za kwanza 1,058,400 kwa ajili ya kuanza zoezi hili. Zilifika tarehe 24 mwezi wa 7, zoezi limeanza katika maeneo mbalimbali nchini, na hivi tunavyoongea zaidi ya Watanzania 325,000 ambao ni sawa na asilimia 31.5 ya chanjo zilizoletwa wameshapokea chanjo. Zoezi linakwenda vizuri katika vituo mbalimbali, Watanzania wengi wanaendelea kujitokeza kupokea chanjo kwa sababu wanaamini kwamba zitawaletea nafuu kubwa. Na serikali ingependa kuwahimiza hasa yale makundi ambayo yapo katika hatari ya kupata ugonjwa wa corona, watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50, watu wenye magonjwa sugu, watu wanaofanya kazi kwenye maeneo ambayo yanawakutanisha na watu wengi, madaktari, wauguzi, askari na wengineo. Ni vizuri tukachangamka kwenda kupata chanjo ili tujikinge na madhara ya ugonjwa huu endapo tutapata maambukizi tukiwa kazini. Lakini msisitizo ni kuwa chanjo hii ni hiari.